Kutokana na ratiba yenu, nahisi hii imewapa uwepesi kwa namna moja au nyingine.
Mimi nakupa taarifa leo. Sisi jana ndo tumepokea barua kutoka bodi ya ligi, mechi inapigwa Dodoma. Lakini baada ya kuona Prison wanafanya mchakato wa kuhamia Tabora, sisi tayari tulikuwa tumeshawasiliana na shirika moja la ndege, tulikuwa tumeshaweka booking cha sababu kweli ndege ilikuwa imejaa. Tulishachukua chata, siwezi kuitaja hapa kwa sababu za kibiashara, lakini tulishaweka oda hiyo chata, leo ilikuwa tunaondoka kwenda Tabora. Kwa hiyo sisi tulikuwa hatuna shida yoyote kama klabu. Tuliangalia logistic, hatuwezi kutoka hapa na basi kwa sababu ya usafiri, tukaangalia treni na nini, patakuwa pameshajaa na nini, tukawa tumetafuta ndege binafsi chata, kama tulivyoondoka hapa tukaenda na Chingwea kucheza na Namungo, tuliondoka na chata yetu wenyewe na tulishatafuta pia chata ya kwenda Tabora. Tulichokuwa tunasubiri sisi ni taarifa ya bodi. Kama wangetuambia kituo ni Tabora leo asubuhi, tungeenda kuhojiana pale Terminal 1. Sisi tunaamsha tunaelekea Tabora.
Wengine wakisema mtaenda tu Tabora.
Ndio maana nasema sisi tunafuata tunachoelekezwa na bodi kwenye uthibitisho. Kituo ni wapi? Tungeenda. Kwa sababu huwezi ukasema excuse ya Yanga ilikuwa usafiri.
Usafiri.
Kuna timu inaitwa Mashujaa inasafiri kwa basi kutoka Kigoma inacheza mechi Ruangwa na basi. Kwa hiyo bodi wao hawahusiki na jinsi timu itakaposafiri, wanahusika na zile saa 72 kuelekea mchezo mmoja kwenda mwingine. Wewe utafikaje utajua wewe, si ndio bwana? Ukiondoka hapa na bodaboda, msafara wenu, msafara wa bajaji, mfie kwenye kituo cha mchezo, bodi sio ishu yao. Ishu ya bodi ni zile saa 72 kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine. Zikifikiwa hizo, wanapanga mchezo. Kwa hiyo hata sisi tulikuwa tunajua, tungeambiwa leo mechi ni Tabora jana, leo ilikuwa tunahamsha tunaelekea wapi? Tabora. Na tulishaweka booking ya ndege, wallahi wabillahi na wapia.
Kwenye hili wale ambao hawafahamu.